Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, basi ikiwa siku ni ya Jumanne tulivu kabisa, ikiwa ni tarehe ya 11 mwezi ni wa 8. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania unayapata hapa hapa katika channel ipendayo ya Ngosha TV, na kuletea magazeti mubashara kabisa asubuhi na mapema ili kuweza kukujuza kile kilichotokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa katika kurasa zake za mbele atujuza kwamba kazi imeanza, Senzo apewa nondo Yanga. Okay, Feitoto amaliza ubishi Simba Yanga. Okay, Niyonzima Chama kukamua shilingi milioni 4. Au Niyonzima na Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hapa nasema kwamba azima simu na usajili wa Simba mkononi. Eris tulieni, mbona mambo bado sana. Okay, ndani soma uchambuzi wa siku 337 za Senzo Simba. Morrison ndivyo hivyo. Hansports Harris uso kwa uso TFF, polisi watumika. Okay, habari picha hapo. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu, linatujuza kwamba Lautaro na Baka mambo bado magumu. Okay, hapa tukishuka chini, dili la kibabe mara pa CR7 Mbappe Neymar ndani ya chama la PSG. Okay, ni hao mastreka wote wanakutana katika chama moja la PSG. Aha, okay, napendeza. Twende katika Habari Leo. Habari Leo ili kurasa zake za mbele kabisa ili Afrika Mashariki. Okay, natujuza kwamba Mr. Kuku kotini, utakatishaji bilioni 17 za upatu. Okay, hapa nasema kwamba Tanzania yamaliza kazi kikamilifu huko Sadiki. Okay, hapa nasema lockdown inavyoumiza walimu EAC. Ha? Hiyo lockdown. Samia asema kwamba ukikatwa tulia. Okay, Mama Samia huyo. Gazeti la Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Pirlo atabiriwa mafanikio ya Zidane Guardiola. Okay, ada ya wachezaji wa kigeni yapanda nini? Ukizama ndani mutapata maelezo zaidi. Hapa nasema sakata la Morrison bara tupu. Okay, Simba yambana Senzo Yanga. Okay, naam, hilo ni gazeti la Habari Leo. Basi twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, siku ya Jumanne kabisa leo tulivu asubuhi na mapema mubashara ndani ya Ngosha TV. Katika kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba tambo za tawala wagombea urais. Rungwe ahidi kuhamisha bahari ya Hindi Dodoma, wanafunzi kula ubwabwa maharage shuleni na vioni. Mazului wa UMD ataka maisha laini kwa kila Mtanzania. Okay, naam, inapendeza. Hapa nasema kwamba chuchu bandia hatari unyonyeshaji watoto. Okay, hapa nasema kwamba baba wa kambo adaiwa kumchinja mwanae. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam, katika Mtanzania ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Cardi B amwagia sifa Nicki Minaj. Huyo Cardi B amwagia sifa Nicki Minaj. Kwenye michezo nasema Simba Senzo hapatoshi. Senzo yo asema Simba hapatoshi. Okay, napendeza. Serikali yakubali wachezaji 10 wa kigeni ligi kuu. Okay, napendeza. Katika gazeti la Mwananchi, tukiliangalia gazeti la Mwananchi siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mahojiano Ruhinda Mkapa alikuwa na sifa zote nzuri za kibinadamu. Nani ni nani uchaguzi wa urais? Naam, Taarifa yote ipata katika kurasa wa 9. Bado tuko na gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba sitampisha mtu yeyote mateso niliyopitia. Huyo ni Tundu Lissu, afanya ibada ya nyumbani kwao kumshukuru Mungu akikumbuka maumivu aliyoyapata. Chadema kuridhia kura za maoni baadhi ya majimbo. Okay, hapa nasema kwamba mtiania ubunge ACT adaiwa kushambuliwa. Okay, kushambuliwa vipi? Ukizama ndani katika kurasa wa 4 utapata hilo sakata. Hapa nasema kwamba Senzo hapatikani. Hapatikani, Morrison utata. Okay, Samia aionya UWT kupitisha wasio na sifa. Okay, na hapa wawili zaidi kuchukua fomu za urais. Okay, habari picha hii hapo. Naam. Tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani siku ya Jumanne ya leo inatujuza kwamba Senzo hapatikani, Morrison utata, mapro wakatwa zaidi VPL. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya Jumanne ya leo linatupasha kwamba katika kurasa zake za mbele, mbaloni tuhuma kumchinja mtoto kisa wivu wa mapenzi. Naam, habari ya kusikitisha utaipata katika ukurasa wa 3. Mbio za urais za shika kasi, wagombea 12 wachukua fomu neki, wengine zaidi leo mmoja ajinasibu akishinda. Wanafunzi kula wali maharage, wazee kupewa posho. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 2 ya wagombea 12 waliochukua fomu neki huko, wengine wazidi leo mmoja kama hivyo ameweza kujimwamba fai na kusema kwamba wanafunzi watakula mahawali maharage, wazee pia kupewa posho. Inapendeza. Serikali yapokea bilioni 17 gawio la CRDB. Okay, hapa nasema CCM yakoreza moto panga la rushwa. Okay, tugeuza nyuma katika Nipashe upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba William aaga Chelsea aibuka Arsenal. Okay, hiyo ni striker Williams aiaga Chelsea aibuka Arsenal. Morrison azianika Simba Yanga. Yanga ya itiwa chama faraga. Yanga ya itiwa chama faraga. Uongozi Simba watangaza dau wachezaji hao kila mmoja akili bado ana mkataba wa okay wa nini. Kizama ndani unapata taarifa zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya leo, siku ya Jumanne, inatujuza kwamba wanafunzi 1800 Geita wapewa taulo za kike. Inapendeza. Biteko, Rais Magufuli anataka wachimbaji kunufaika na madini. Okay, Waziri Kalemani atoa maelekezo vifaa vya umeme. Okay, hapa nasema kwamba katibu mkuu mstaafu mzee Rugwarambu afariki. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 7. Okay, bangi ya wang'oa wanafunzi mashuleni. RC da agiza polisi kuwekwa kuimarisha ulinzi. Walimu watakiwa kuendelea kutumia vitambulisho kupanda bure daladala. Uongozi wa Pugu sekondari wataja kundi hatari. Mwingine kidato cha 5 anaswa akiingiza shuleni. Okay, watoto wetu hawa. Tanzania endelea kufanya vizuri mfuko wa bei. Mfumuko wa bei. Tanzania yaendelea kufanya vizuri mfumuko wa bei. Ma-RC heshima itawale, watakaoleta dharau watajuta. Okay, baba wa kambo amchinja mtoto wake. Okay, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Twende gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo, siku ya Jumanne, inatujuza kwamba CRDB yatangulia kuipa serikali gawio la bilioni 17. Tanzania yaanika mafanikio ya wenyekiti Sadiki. Okay, hapa sema kilio cha chaja kwa kilio chaja kwa wamwaga noti. Kilio chaja kwa wamwaga noti ni katika vikao vya kupatia mapendekezo ya kuwapatia wagombea ubunge wenyekiti CCM. Mama Samia afichua kile kitakachokutwa watahusika kwa mbinu chafu katika kura za wajumbe. Okay, hicho ni kilio cha chaja kwa wamwaga noti.
Moto wa RC da washika kasi. Okay, TAKUKURU ya okoa bilioni 2. Okay, kotini kwa upatu wa milioni 17. Ni mfanyabiashara anayedaiwa kufahamika zaidi kwa jina la Mr. Kuku. Okay, taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru tuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba sakata Morrison la watesa wajumbe. Okay, serikali ya waruhusu kina chama Ramine ligi kuu. Inapendeza. Twende gazeti la Jiji. Rajiji kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo ya Jumanne asubuhi na mapema mubashara inatujuza kwamba JPM ajivunia rekodi, TIC yaweka historia. Aha, hao ni mataifa yamiminika kuweka mitaji yao. Miradi ya kimikakati ya shangaza dunia. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ferdinand akoshwa usajili wa Zeich. Okay, suala la Morrison ngoma nzito. Okay, habari picha hii hapo. Timu ya Kesi yatwaa ubingwa Zambia. Okay, hiyo ni timu ya huyo Kesi mchezaji wa Tanzania huko Zambia imeweza kutwaa ubingwa. Okay, pambano la Tyson Jonas JR hadi Novemba 25. Okay, twende katika Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mama Samia mliotoa rushwa mafaili yapo, awataka kujiandaa kukutana na mzee wa mafaili, asema kiongozi ni yule anayechaguliwa kwa ridhaa ya wananchi, si nguvu ya fedha. Awataka ambao majina hayatarudi kuwa wapore. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu ataka wanafunzi kuwahishiwa michango NHIF. Okay, katika Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba shauri la Morrison lilivyovuta hisia za wengi jana. Okay, Manara anasema nini? Anasema hata akiondoka Mo ndani ya Simba maisha lazima yataendelea. Inapendeza kujiamini. Mtibwa Sugar wakili kuwa msimu wa mwaka 2019 2020 ulikuwa mbaya kwao. Okay, twende tumalize na gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Red Cross train volunteers to cope with the disasters. Okay, VIP ask women to insist solidarity in election. Okay, now SADC team to problem fish disease in the region. Tukigeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Borussia Dortmund explain why Jadon Sancho was in England ahead of training camp. Okay, naam, hapa anasema kwamba Carvalho Mourinho hasn't lost his quality. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo imekuja siku ya leo, siku ya Jumanne mubashara kabisa asubuhi na mapema, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe kama simu yako imeseti kwa Kiswahili, basi itakuwa limeandikwa fuatilia, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kupata magazeti mubashara asubuhi na mapema. Basi bila kupotezeni muda, na watakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.